Think we controlled the game from the start, although 1-0 down after 28 minutes when their first shot on goal. But ball possession was for us. We had good runs, good movements, controlling the game. The 1-1 just before halftime helped us a lot. But in second half we had no problems, controlling even more the game. And I think in the end it could be a higher score than 1-4. Is it my task or is it Simba's task? We are a big club, and every big club has targets. The targets are cup, league, qualify for Champions League. We will play for it. We are top of the league, so we cannot hide. But we will see every game by game. And in the end, the champion will decide on points. I see it as a technical league. I'm a bit surprised because every team wants to play. Not too much 4-4-2 with long balls. So I'm surprised on the... It's a higher level than what I thought when I came in. And it's good. Also for the national team, for the country. When the level is high in a country, you can always expect a bit more. So it was good Simba qualified for group stage last year or 2 years ago in Champions League. It will develop football even more. And yes, I see a better image than what I thought when I came in.
Kikubwa ni kwamba nadhani Alliance, kama nilivyosema hapo awali, kwamba michezo miwili iliyopita tulikuwa hatujafanya vizuri, tulipoteza michezo, lakini mchezo huu tulikuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Lakini all in all, kama nilivyosema, Simba ni timu kubwa, tunaheshimu Simba. Unapofanya makosa kwenye timu kama hii yenye wachezaji wazuri, lazima utaadhibiwa. Na hilo ni kitu kikubwa ambacho tunafanya kwenye mazoezi na wachezaji wangu niliwaambia. Nadhani mmeona first half tulijitahidi ku maintain ile speed yao, tukaikamata, tukapata goal, lakini dakika 15 za mwisho wakaanza kuuliza goli kama sare. Lakini second half nadhani nimeona vijana wangu wameweza kufanya makosa mengi, yameweza kukosa magoli.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye betri inayoweza kudumu siku nzima.